Mei 26 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli amefungua mkutano wa mashauriano wa bodi ya usajili wa wakandarasi wa mwaka 2016 uliofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Katika hotuba yake, pamoja na kuwapongeza wakandarasi kwa kazi muhimu na kubwa wanayoifanya katika kuendesha uchumi wa nchi, Rais Magufuli amewataka wakandarasi hao kuendesha shughuli zao kwa kutanguliza mbele maslahi ya taifa, kutotoa rushwa na kuungana pamoja katika miradi. Kwa hayo na mengine mengi yaliyojiri katika mkutano huo, karibu katika hotuba nzima ya Rais Magufuli aliyoitoa siku hiyo.
Kwanza niwashukuru sana makandarasi kwa sababu kama alivyozungumza mwenyekiti, ni kweli mlipata nafasi ya kumwaga rais wetu wa awamu ya 4, na mimi indirect mkoa mnaniaga, lakini kwa sababu katika mkutano huo mlihudhuria wengi sana na mlihusika katika bodi zote, bodi ya Engineers Registration Board, Contractors Registration Board, Architect na bodi zingine zote za Wizara ya Ujenzi. Na kweli kwa kificho ficho niliwaomba mkaniombee kura, na baadaye kweli nimechaguliwa kuwa rais wenu. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa. Kama ambavyo nimekuwa nikipita katika maeneo mbalimbali, tulipita tukawaomba kura na ninyi mkaitikia, mkatupa kura, na katika ahadi zetu tuliahidi kwamba hatutawaangusha. Napenda nirudie tena leo, pamoja na kwamba tayari mmeshanipa kura, naahidi tena kwamba sitawaangusha. Na ninazungumza hivi kwa sababu ni kweli serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla ina changamoto nyingi. Ninafahamu umuhimu wa sekta ya ujenzi katika maendeleo ya nchi hii. Ukizungumza maendeleo ya kilimo ambayo karibu Watanzania 80% wanategemea, huwezi ukawaacha wakandarasi, kwa sababu hata zile dhana wanazozitumia katika kilimo, yawe matrekta, yawe magara yanayotunza hivyo vyakula baada ya kuvuliwa, baada ya kuvunwa, yametengenezwa na makandarasi. Kwa hiyo kilimo kwa 80% ya Watanzania wanaokitegemea kwa njia moja au nyingine, kukua kwake kunategemea makandarasi. Ukienda kwenye sekta ya uvuvi ambayo imekuwa ikichangia kwa pato dogo sana katika nchi yetu, wavuvi wote mitumbwi yao, injini zao, hata zana zao za kuvulia samaki zinategemea wakandarasi kuzitengeneza. Ukienda kwenye sekta ya madini ambayo Tanzania tumebahatika kuwa na madini mengi, karibu madini yote yanayopatikana duniani Tanzania yapo kwa asilimia kubwa. Uzungumze uranium, uzungumze graphite, uzungumze diamond, uzungumze tanzanite, utayakuta Tanzania yapo. Mpaka hata gesi ambapo tuna cubic feet zaidi ya trilioni 59 za ujazo kwa sasa hivi ziko Tanzania. Kuzichimba hizo na kuzisafirisha, vifaa vitakavyohitajika hivyo vinagusa mkandarasi. Ukizungumzia swala la miundombinu, kwa sasa hivi patakuwa na miradi mikubwa tu sana katika nchi hii. Tumepanga bajeti ya karibu zaidi ya 40%, ambapo zaidi ya trilioni 10 Zitaenda kwenye miradi ya maendeleo, na 46% ya fedha hizo zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo ziko Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Tunataka tuanze kujenga standard gauge ambapo tumetenga zaidi ya trilioni 1. Kuna bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Hoima mpaka Tanga zaidi ya kilomita 1410. Tutanunua meli mbali ya kununua ndege 3. Yote inagusa wakandarasi. Kwa hiyo kila utakapogusa mkandarasi yupo. Nenda kwenye miradi ya maji, mkandarasi yupo. Zungumza chochote utakachokifikiria, lazima pawepo mkandarasi, awe mkandarasi mkubwa au mkandarasi mdogo. Lakini utakapomgusa mkandarasi, huko huko umemgusa injinia ambaye mwenyekiti wake Profesa Lema yuko hapa na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujumla kwamba ili Tanzania iendelee, na hasa kwa sasa hivi tunapojipanga kuwa Tanzania ya viwanda, viwanda hivyo vitakavyojengwa, kiwe kiwanda cha mafuta, kiwe kiwanda cha sukari, kiwe kiwanda cha nguo, kandarasi lazima awepo. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu makandarasi mliokusanyika hapa mtakubaliana na mimi kwamba maendeleo ya Tanzania yatategemea makandarasi. Na kama yatategemea makandarasi, basi ninyi makandarasi mna jukumu kubwa sana la kuyaleta hayo maendeleo. Mkitetereka tu kidogo, hayo mawazo ya kujenga Tanzania mpya yenye maendeleo, yenye viwanda, yenye kuingia kwenye uchumi wa kati, hatutafika. Hatutafika. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri uliponialika kuja kushiriki katika mkutano huu, siku sita nimekubali kwa moyo wote, kwa sababu ninafahamu umuhimu wa makandarasi katika maendeleo ya nchi yetu. Ninafahamu sekta hii ya ukandarasi ina changamoto nyingi. Zipo changamoto ambazo ziko ndani ya mfumo, ziko changamoto ambazo zinaendana na sheria, lakini ziko changamoto zingine ambazo zinaletelezwa na ninyi makandarasi. Katika taarifa ya mpaka leo, Tanzania nzima tuna makandarasi ambao wako registered 8,331. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, maana yake kila Watanzania 6,000 wanahudumiwa na mkandarasi mmoja. Ukienda kwenye nchi kama Japani, kila Wajapani 50 wanahudumiwa na kandarasi mmoja. Sisi kila watu 6,000 kandarasi mmoja. Wenzetu kila watu 50 wana kandarasi mmoja. Kwa nini sisi watu hawataki ukandarasi? Kwa nini watu hawataki kufanya hii kazi ya ukandarasi na sisi tukafikia ratio ambayo angalau ni kubwa? Ni lazima sasa sisi na bodi kwa ujumla tujiulize, kwa nini hatujawa na makandarasi wengi? Lakini kuna challenge nyingine. Kazi zinatangazwa. Sasa sifahamu kuna tatizo gani mahali gani. Quotation zinazoletwa na makandarasi zinakuwa juu sana, inakuwa ni vigumu hata kupewa kazi. Na watolea mfano, idara ya mahakama imetangaza kujenga mahakama za mwanzo na za wilaya katika nchi hii.
Kwenye bajeti wana bilioni 24. Engineers estimate ya kila jengo lisizidi milioni 200. Makandarasi wazalendo walipokoti quotation zao, jengo moja ni bilioni 1.4. Sasa nakuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wakandarasi, hata kama una upendeleo, upendeleo huo utapasuka moyo. Minimum aliyejitahidi sana quotation yake ni milioni 670. Hata kama ungekuwa na upendeleo wa namna gani kwa wazalendo utashindwa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu makandarasi, pamoja na nia nzuri ya serikali kuwasaidia makandarasi wazalendo, ni lazima na ninyi muwe na nia nzuri ya kuisaidia nchi. Mimi kwa mfano, kwenye moyo wangu ningependa na nafikiri kila mmoja angetamani kwamba miradi mingi na hasa inayotokana na fedha za ndani ichukuliwe na makandarasi wazalendo, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuwa empower indigenous. Na ninyi mmezungumza hapa deliberate capacity building of contractors for sustainable economic development, challenges and the way forward. Sasa kutokana na hiyo theme yenu, basi mdiscuss vizuri leo hapa kwamba tatizo liko wapi. Inawezekana tatizo liko ndani ya upande wetu pia, ndani ya serikali, kwamba huwa mna koti nyingi kwa sababu zingine zipo za watendaji wangu, na hilo ndiyo kweli. Nasema uongo? Ndio maana nimemleta mtu wa TAKUKURU hapa, kwamba unajua kabisa huu mradi ungeweza ukaumaliza kwa milioni 200, lakini unajua kabla hujamaliza lazima upeleke percentage kwa mtu fulani, na inawezekana hata wakati ukiwa unaendelea na shughuli ile lazima umetayarisha mfuko fulani wa kwenda kumhonga mahali fulani. Na ndiyo maana saa nyingine hata quotation zinakuwa ziko juu. Hiyo inaweza ikawa ni sababu, na kama hiyo ndiyo sababu, tuna chombo chetu cha TAKUKURU. Kwa nini hamkitumii? Kwa nini ninyi mna compromise na wale watu wanaowaomba rushwa? Kwa nini kila mahala unapokwenda kutenda unaweka percentage kwa ajili ya kulipa rushwa? Na kwa vile wanaowaomba rushwa ni wachache kuliko ninyi makandarasi, kwa nini msijiunge mkawasema hawa wanaowaomba rushwa kwamba nimepeleka quotation yangu hii, lakini kuna hizi percentage hizi ni za regional manager fulani. We mseme silently, peleka information kwa watendaji wa TAKUKURU. Kama wapo wa TAKUKURU ambao nao hamuamini, labda nao ni pate ya kuchukua rushwa, ndio maana nimewaletea huyu mmoja angalau ninamwamini, ili kusudi yule aliyekuomba rushwa, wewe koti sawasawa, peleka hela yako hiyo, njoo chukue hela ya TAKUKURU. Tukichukua watendaji 50 hata 100 wakafungwa kwa sababu ya kupokea rushwa, hizi variation zitashuka, na ninyi makandarasi mtakuwa mnapata kazi Kwa halali yenu, na quotation zenu za kuweka juu mtazishusha chini, kwa sababu sasa mtakuwa mnashughulikia gharama za ujenzi wenyewe badala gharama ya kulipa watu wengine rushwa. Lakini inawezekana quotation zinakuwa juu kwa sababu ya kutokujua kujaza hizo tenda. Kwa nini msikae? Kama Mama Ngimbo alimsaidia yule mtu akajaza, mpaka leo amekuwa contractor ambaye hataki hata kupokea simu yake, na labda bado unadai ujira wa kumsaidia kujaza hiyo fomu. Kwa nini sasa usiwasaidie hawa walioko wengine ndani yenu, mkajua hii ndiyo process ya kujaza tenda kutokana na engineer's estimate? Lakini inawezekana tatizo lingine ni uncertainty ya kulipwa malipo, kwamba huna uhakika wa kulipwa hela zako, kwamba inawezekana nikimaliza kazi leo itachukua miaka 5 deni langu sijalipwa, na variation ya fedha itakuwa ime decrease au ime increase. Kama swala ni uncertainty, nataka niwahakikishie hiyo uncertainty ya kutokulipwa sasa muiondoe kwenye mioyo yenu. Na ndiyo maana na waziri ameshuhudia mwenyewe, tumeshalipa zaidi ya bilioni 650 katika kuanza kupunguza machungu kwa makandarasi. Ninajua madeni hatujamaliza, lakini tukatoa tena bilioni 460 kupitia mfuko wa Road Fund, na nataka niwahakikishie tutaendelea kulipa madeni ya makandarasi mpaka yaishe. Kila tunapokusanya zikipatikana fedha kiasi fulani tunapeleka kulipa, kwa sababu mimi ninafahamu machungu ya makandarasi, niliyashiriki kwa sababu nimekuwa katika wizara hii zaidi ya miaka 15. Ninafahamu machungu ya kwenda kumwambia kandarasi fanya kazi wakati hujamlipa hata advance payment, wakati wafanyakazi wamegoma wanamdai hela, wakati anadaiwa mafuta na wewe serikali hujamlipa, halafu unamwambia nenda ukafanye kazi. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni changamoto sisi wote ndani ya serikali, lakini na ninyi makandarasi wenyewe. Lakini tatizo lingine la makandarasi, na leo nitajitahidi nizungumze sana ya upande wenu, ya upande wetu mtayazungumza kwenye vikao vyenu, ni kutokushirikiana kwa makandarasi. Tumeimba sana juu ya kutengeneza joint venture katika kuomba kazi. Huu ugonjwa wa kutokushirikiana makandarasi upo, na sifahamu malaika gani atatoka huko mbinguni aje autoe. Lakini kama wapo humu makandarasi wanaojua kuomba, basi mliombee hili nalo mlikemee. Uselfish ndani ya makandarasi, hili nalo ni tatizo. Na huu selfish umeendana na pia na kuoneana wivu. Anapata huyu, anakwenda anapigwa jewe hili, anafanywa hivi, anafanya hivi. Nimeeleza hapa idadi ya makandarasi 8,331 bado haijatosha. Ratio is 1 to 6,000. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu makandarasi, wakati mwenyekiti ametoa changamoto kwa upande wetu sisi serikalini, nasema kwa dhati na upokea, na hizo hata wizara zingine, ambazo nazo zinatakiwa kufanya kama zinavyofanya Wizara ya Ujenzi kwa kutoa percentage kubwa za miradi. Mimi nitawaeleza mawaziri wote, lakini nitakapokuwa nawaeleza na ninyi mjieleze makandarasi wote tatizo lenu ambalo linawafanya msipate kazi serikalini. Engineers estimate bilioni milioni 200, wewe unafanya quotation ya bilioni 1.6. You can't get that job. Tushirikamane wote kwa pamoja kwa kila upande, upande wa serikali na upande wa makandarasi, kuondoa hizo dosari zinazotukwamisha kwenda mbele. Lakini pia katika miradi ya pamoja muiombe. Nina uhakika tumehangaika, tumepata ujenzi wa bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga lenye jumla ya kilomita 1410 kujengwa Tanzania, na sehemu kubwa litajengwa Tanzania. Sina uhakika hata katika mada ambazo mmezipanga hapa kama kuna mada yoyote ya kuzungumzia namna ya kupata hizo kazi. Sina uhakika kwamba mmejipangaje makandarasi wa Tanzania katika kuhakikisha hiyo kazi mnaipata ya kujenga bomba kutoka Hoima hadi Tanga ambapo fedha zipo. Sina uhakika. Na kama kuna mada yoyote basi aseme hapa kama kuna mada ya namna hiyo. Lakini mada za kulalamika zipo. Serikali itusaidie. Anayesaidiwa na ninyi lazima mjenge mikakati ya kujisaidia. Msipofanya hivyo, ndugu zangu makandarasi, sisi Tanzania tutaendelea kuwa wasindikizaji. Inawezekana wakati sasa hivi umefika ndani ya bodi ya makandarasi, ndani ya bodi ya Engineers Registration Board na Architecture and Quantity Surveyors Board, mkaunda a special team ambayo itakuwa ina advise hata makandarasi hata maconsultant namna ya kuweza kupata hizi kazi. Nitasikitika sana kilomita zote 1410 pasiwepo hata subcontractor wa kutoka Tanzania. Wenzetu wanajipanga, na ninavyoona makandarasi wa Tanzania wako so advanced, lakini nashindwa kuelewa kuna tatizo gani mahali ambapo linashindwa kutufanya tuelewe the challenges ahead. Tumepanga kujenga Central Corridor standard gauge kwenye budget ya mwaka huu, tunaanza na kilomita 100, lakini kuna fedha zingine zitatolewa na serikali ya China. Tutajenga more than 1200 kilometers standard gauge Central Corridor itakayounganisha Mwanza, Kigoma, Burundi na Rwanda. Makandarasi wa Tanzania mmejipangaje? Sisi wanasiasa tunazungumza tutafanya hivi. Ninyi makandarasi mmejipangaje namna ya kupata hiyo opportunity, hata ya kusupply kokoto tu, hata ya kuchukua tipa ukaliweka pale likawa linafanya service, hata ya kusupply maji unayatoa mtoni unayapeleka pale, hata ya kusomba mchanga kupeleka kwenye mradi huo, mmejipangaje? Najaribu kuwaeleza haya kwa sababu mimi ni ndugu yenu, nina wajibu wa kuwaeleza ukweli, na ndiyo maana nimekwepa sana ya kusema haya ya kwenye hotuba yangu, kwa sababu ningeishia kuwapongeza tu baadaye na kumaliza na neno kwamba sasa natamka nimefungua mkutano wenu. Nimeona niwaeleze ya ukweli kwa sababu ukweli utasimama kuwa ukweli. Najua wapo makandarasi watakaoumia, lakini nafuu umie leo ili kesho ucheke.
Tumezungumza kuhusu kuanzishwa viwanda. Wako watu wengi sasa hivi wanataka kujenga viwanda. Serikali ya Ujerumani inataka kujenga kiwanda kikubwa kule Kilwa cha mbolea ambacho kitakuwa kikubwa kuliko kiwanda chochote katika Afrika. Makandarasi tumejiandaa namna gani? Ambacho employment yake ya watu kita create employment ya watu zaidi ya 6,000. Makandarasi wa Tanzania mmejiandaaje? Yako makampuni mengi sasa yanataka kujenga viwanda vya sukari. Makandarasi wa Tanzania tumejiandaaje? Ndio maana ndugu zangu wakandarasi, wito wangu kwenu, mlinichagua niwaeleze ukweli, nataka tujipange zaidi. Inawezekana hatujaenda kwenye spidi ile tunayoitaka. Kwa upande wa serikali, I can assure you it is tick, tutawasupport. Lakini na ninyi kwa upande wenu ni lazima sasa muende step ahead, na ikiwezekana muende spidi kubwa sana. Na kwenye hizi quotation za miradi yenu, ninyi wenyewe mnafahamu jengo lina cost kiasi gani, lina square mita ngapi. Fanya estimate ambayo utapata faida kidogo, lakini wewe kwanza utakuwa umecreate job, utakuwa umecreate job kwa wale utakaowaajiri, lakini hata class yako inapanda. Registrar amezungumza hapa, imekuwa ni kawaida leseni yako ya ukandarasi inatumiwa na majina ya watu wengine. Unakuta jengo linajengwa, consultant anatumia tu kibao, lakini he never been at the site. Utatumia kibao changu hiki, utanipa shilingi kadhaa, wala hatembelei lile jengo. Likianguka ndipo utawasikia sikuwa mimi, walifoji. Lakini ukweli ulikuwa wewe, ila hukuwa pale. Ni maeneo mengi tumeshuhudia uhewa hewa. Siku hizi ni hewa iko kila mahali. Unaenda kwa wafanyakazi unakuta ni zaidi ya 10,000 na kitu ni hewa. Unakuta wanafunzi, jana nilikuwa naangalia wanafunzi hewa chuo kikuu. Nina uhakika hata makandarasi hewa wapo ambao wao amekuwa registered, hana kitu chochote, hana kifaa chochote, it's just a briefcase contractor. Kama ni gari alilolitambulisha mle kwenye siku ya registration, sio gari lake, kwa sababu pamekuwepo na ushahidi baadhi ya makandarasi wanapokwenda kujisajili, plate namba ya gari linalosajiliwa mle ni ya pikipiki au tera la pikipiki. Sasa ni lazima kwenye profession hii ya makandarasi ambayo inabeba uchumi wa nchi yoyote duniani, ni lazima tukawa waangalifu kuliko ilivyokuwa zamani. Lakini swala baya zaidi ni la rushwa. Mimi niwaombe makandarasi, msikubali kutoa rushwa, na muwafichue watendaji wanaoomba rushwa. Atakapokuomba wewe rushwa, hujua amewaomba wangapi.
Na utakapotoa rushwa huna uhakika kama ile tenda utaipata. Wengine wameishia kutoa rushwa hapa, rushwa hapa, rushwa hapa mpaka anafilisika. Kazi huipati na rushwa umeipata, umeitoa. Na baadaye atakwambia bana, subiri, itakapokuja tenda nyingine tunataka kufanya hapo utapata, nitakupa tu. Leta quotation zako, tena nitakuandikia. Anakuandikia, anasema siku ile iliyofunguliwa nilikuwa nimesafiri nimeenda Dodoma. Ngoja ikija nyingine. Mimi humu hamnidanganyi. Nimekaa humu. Ninawajua jamani. Sasa muache kutoa rushwa. Na ndio maana nimemleta mkurugenzi mkuu hapa wa TAKUKURU. Inawezekana hamkutaka awe hapa. Na inawezekana labda mmechukia kumuona hapa. Hakuja kushika mtu yoyote. Lakini anataka leo kwa wale watu ambao wana mahali ambapo wameombwa rushwa mahali popote, mpeni taarifa. Ili huu ugonjwa tuanze kuumaliza hata kwa makandarasi. Na mimi nitafurahi sana katika azimio lenu la mwisho. Leo mkiazimia hapa makandarasi, mkasema hakuna tena kutoa rushwa. Kama wapo makandarasi wa Dar es Salaam, kwa sababu tuko Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda yuko hapa. Na vijana wengi nimewaona hawapendi rushwa. Na ndio maana nafikiria nitaongeza ongeza vijana wengi wengi kwenye serikali yangu. Kwa sababu kila ninapoweka kijana impact yake ninaiona. Watu wanachukia lakini wanawaburuta vizuri vizuri. Nafikiri tukienda kikwata kwata Tanzania tutabadilika. Unajua kubembelezana sana nako ni kubaya. Ili sisi wazee tutakapotoka tuliache taifa hili likiwa safi. Sisi wazee ndio tumeliharibu hili taifa. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Tanzania rushwa ilikuwa imechakaa kila mahali. Huwezi ukaingia akilini kwamba Tanzania unakuwa na wafanyakazi hewa 10,295. Unalipa mishahara wafanyakazi hewa 10,295 na sasa hivi wameongezeka zaidi. Huwezi ukaimagine. Wakati kuna vijana chuo kikuu wamemaliza hawana ajira. It's so painful. Tunasema ajira hazipo, kumbe tuna ajira hewa. Ndiyo nchi yetu ilikuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii unatenga kwa miezi mitatu bilioni 87 kwenda kulipia mikopo ya wanafunzi. Halafu nao walipia wale kwenda kusoma, kwa sababu naamini ni watoto wa maskini wanatakiwa wasome waje walikomboe taifa lao. Unakuta wengine ni division 4 unawalipia kwenda kusoma chuo kikuu, wengine hata hawaatendi darasani. Wanafunzi zaidi ya 480 na kitu ni hewa, lakini unalipa hela na mikopo. Na unashangaa zaidi, anayesimamia hicho kitengo ni profesa. Sikusemi wewe Profesa Mkunya, lakini ndiyo hivyo. Hiyo ndiyo nchi yetu ilikokuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii zinakuja meli zaidi ya 65 zisionekane mahali popote kwenye documentation na zikaondoka bila kulipa kodi, na zimepakia makonteina ya kutosha. Juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mkoa wako kwamba kuna kilomita sijui kadhaa zimeliwa, barabara ni hewa, haikutengenezwa.
Hii ndiyo Tanzania tulikuwa tumefikia hapa. Ni lazima tukae mahali. Kama ni kutubu tulifanya dhambi, basi kila mmoja kwa imani yake akatubu. Na ndio maana ninawaomba sana makandarasi, sana tubadilike kwa ajili ya nchi yetu. Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakuwa part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini, kuliko kuwa rais halafu nivumilie uozo huu unaofanyika. I'm saying never. Nitawashughulikia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na bahati nzuri nashukuru Watanzania wananiombea na Mungu ananisimamia, kwa sababu nafahamu kazi sikupewa na mtu, nimepewa na Mungu. Na watu wanaoteseka ni watu wa Mungu, hasa watu maskini. Ni lazima nitimize wajibu wangu, hata kama ni kwa kutoa sadaka yangu ya mwili wangu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu makandarasi, patakuja miradi mingi sana katika nchi hii, na inawezekana mtapata miradi ambayo hamjawahi kuipata, lakini mjipange sasa. Mjipange kuipokea hii miradi na muifanye very effectively. Ukifanikiwa kupata kazi, isimamie vizuri, ifanye vizuri, ili serikali ikaone kweli kazi hii ilifanywa with a good quality, ile value for money ionekane. Ninyi msije mkawa part ya trendi hii ya ajabu ambayo imelifikisha taifa hili hapa. Ni lazima tubadilike. Na kwa watendaji wangu serikalini nimekwisha sema we have to change. Hakuna njia. Hakuna mtu atakaye survive anafikiri hili is a temporary, is a permanent issue. Is a permanent and is unchangeable. Lazima tuende kwenye spirit hii ili nchi yetu iwe kweli nchi ya Tanzania. Tuna heshima kubwa. Kwanza hapa mwanzoni mwanzoni tu wafadhili sasa wamekuja, kila mmoja anataka kuja kuinvest. Nikasema kumbe niongeze nguvu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu makandarasi, ninawapenda sana sincerely. Sana kutoka moyoni. Mlinipigia kura. Mlinipigia kura ili nije nifanye kazi. Hamkunipigia kura ili nikawe part ya corrupted people. Mlinipigia kura ili mkifanikiwa ninyi mpate kazi za uhalali na mpate riziki yenu ya halali. Sio kupata kazi lazima ujuane na injinia fulani. Sio kupata kazi lazima ujuane na mtendaji fulani. Hii ni nchi yetu, sisi wote ni Watanzania, tumezaliwa hapa, tutafia hapa, tutaozea hapa. Kwa hiyo ni lazima tuiweke Tanzania kwanza kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, hasa wale wanyonge.
Ndugu zangu, najua leo mlinialika kuja kufungua. Niseme tu kwa dhati nimefurahi Mheshimiwa Waziri kuja kufungua mkutano huu na kunialika mimi na mwenyekiti. Lakini nataka niwahakikishie makandarasi bado mko kwenye moyo wangu, sijawasahau. Na kama kuna wizara niliipenda sana na ninaimisi kweli ni Wizara ya Ujenzi, kwa sababu angalau watendaji wake ninawafahamu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Profesa, uko kwenye wizara nzuri. Endelea kushirikiana na hawa, watakusaidia sana. Mimi walinisaidia katika kutenda kazi zangu, na mwanzoni walinichukia sana. Kwenye miaka ya 95 nilifukuza mainjinia 221 kwa sababu wakati ule injinia akiwa mkoani kule anakuja na hela ameficha kwenye socks. Wanafahamu ambao bado wapo wapo sasa, lakini baadaye tukaelewana. Kwa hiyo niwaombe makandarasi muendelee kushirikiana, na hili ombi lako mwenyekiti, nataka nikuhakikishie, nitawaambia mawaziri wangu kwamba waweke priority kwa makandarasi wazalendo wapate kazi. Kwanza makandarasi wenyewe ni wachache, na kwa sasa hivi mnapata kazi angalau mwaka jana ilikuwa 40%, leo mmeniambia ni 44%. Angalau mnaongeza ongeza hivi. Na makandarasi wazalendo ni almost 8,000 na kitu, hawa wengine ni 290 na kitu nafikiri, au 300, lakini wanapata 60, 66, si ndio? Kwa hiyo tutaendelea kuwasapoti kama alivyozungumza waziri, tutatumia ile sheria na kanuni zake kwenye miradi ya bilioni 10 10, angalau priority ya kwanza iwe ya wazalendo. Lakini na ninyi mjipange katika upande wenu. Miradi hii ya umoja joint venture naomba muiendeleze ndugu zangu. Mfano tuliuona kwenye daraja la Mbutu, msajili akiwa Muhegi. Sasa sifahamu miradi hiyo kama ipo mingine. Lile daraja lilikuwa lijengwe kwa bilioni 23, likajengwa kwa bilioni 11, something like that. There is a lot of saving. Muweke uzalendo mbele. Lakini hata mkiamua ninyi Watanzania hapa wote, makandarasi wote, kwa kapito yenu hiyo, mkaamua hata kujenga hata barabara kwa njia ya BOT au PPP, mtashindwa? Kama magreda mnayo, kila kandarasi hapa ana greda, kila kandarasi hapa ana pawatira, ana excavator, ana D6, ana D8. Kila kandarasi hapa ukiwakusanya, mwingine ana boza, mwingine ana toroli, mwingine ana tipa. Mkiamua kuchukua barabara kwamba sisi tumeamua kujenga hizi kilomita 100, hata serikali mtupe capital kiasi fulani tuanze, hamwezi kweli? Sasa hivi tunatakiwa kujenga barabara ya kilomita 128. Design imeshamalizika, transaction advisor yuko kwenye process ya mwisho, na itakuwa na njia 6 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Makandarasi wote 8,331 walioko Tanzania wakijiunga hata 100, hamwezi mkachukua hata kilomita 10. Tatizo inawezekana ni maamuzi. Saa nyingine labda mnaweza mkapewa mkaanza kugombana nani mkubwa.
Ni nani ataongoza ninyi? Sasa haya tukiyatoa ndani ya mioyo yetu yatatusaidia. Na mimi nina uhakika na nina imani kubwa na wataalamu wa Tanzania na makandarasi wa Tanzania mnaweza mkafanya wonders. Na nimefurahi kusikia kwamba sasa mnakuwa na chombo kimoja cha kutetea makandarasi. Kwa sababu zamani kila mmoja akiibuka anakwenda na anasajili. Mara kinaitwa kata, mara kinaitwa nini, kila mmoja na watu wake. Tafikiri ni mlima wa Babeli, kila mmoja alitaka kuujenga ufike mbinguni. Kwa hiyo kikubwa, mwenyekiti na ndugu zangu makandarasi, muujenge umoja wa makandarasi kwa ajili ya faida yenu ninyi makandarasi na faida kwa Watanzania wote. Nataka niwahakikishie serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi. Tunajua tegemeo kubwa la kukua kwa uchumi wa nchi hii linategemea sana makandarasi, kwa sababu kila sekta mnaigusa, na tukienda pamoja tutafanikiwa na Mungu atatusaidia. Baada ya kusema haya, niseme kwa dhati kabisa, ninawashukuru tena kwa kunikaribisha katika mkutano huu wa mashauriano. Ni matumaini yangu mtashauriana vizuri bila woga, na deliberation zenu mtakazozifanya, Mheshimiwa Waziri, wala usisite kuniletea, ziwe very open. Ni kweli zamani nilikuwa napeleka, sasa ninyi nileteeni, na mimi ndio nimeziomba, niko hapa hapa. Nataka niwahakikishie nitawasapoti kweli kabisa, nitawasapoti na nitawasapoti kwa nguvu zangu zote. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki makandarasi wa Tanzania. Natamka nimefungua mkutano wa mashauriano wenye theme ya Deliberate Capacity Building Contractors for Sustainable Economic Development, Challenges and the Way Forward. Na hasa pale kwenye maneno ambayo mmeyaborrowed challenges, muzidiscuss kweli challenges and the way forward, napo mdiscuss vizuri sana katika deliberation zenu. Ninawashukuru sana.
Naam, hiyo ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli aliyoitoa katika mkutano wa mashauriano wa bodi ya usajili wa wakandarasi wa mwaka uliofanyika tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2016 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.